Tarehe na mwezi kama leo mwaka 1984, ardhi na anga la Kisarawe vilishuhudia ujio wa mkombozi. Amekuja kukomboa taifa kisoka, wala hakuja kukomboa wahalifu na majambazi. Kilio chake kwa mara ya kwanza ikawa furaha kwa wazazi. Mwamba akalelewa na kukua huko pwani, ardhi ya mihogo na minazi. Alikuwa kwenye maadili mema, akapendwa na kila mtu, rafiki, kaka, dada na shangazi. Kijana aliyeheshimu kila mtu, wala hakuwa na ajizi. Upole, unyenyekevu na nidhamu ndiyo tabia yake iko wazi. Nikujuze tu, injinia siyo jina lilopewa na wazazi, bali ni taaluma yake aliyoipambania. Injinia ni kazi. Mwamba aliingia darasani na kupiga kisomo, hakuishia mtaani kuangua nazi. Alisoma shule ya msingi na sekondari huko huko Pwani. Baadaye elimu ya chuo kikuu ikamleta mjini. Akasoma UDSM kuanzia ngazi ya cheti mpaka degree na kujaza vyeti bahashani. Elimu haina mwisho. Mtaalamu akaenda mpaka London. Hakwenda kushangaa maghorofa, alienda kuingia darasani. Ni miongo minne tu ya uwepo wake duniani, ila aliyoyatenda ni kama alikuwepo zaidi ya miaka 80. Umeleta mapinduzi makubwa ya soka Jangwani. Hakuna tena kutembeza bakuli na sahani. Timu inafanya usajili mkubwa na wa thamani. Yanga ina mashabiki kila nchi inapokwenda, sio tu nchi jirani. Imeshajulikana sasa mpaka huko Ujerumani. Yanga imekuwa tishio kwa wapinzani. Makubwa umeyafanya hadi kwenye timu ya taifa, sio tu Jangwani. Mchango wako ukaipeleka Stars AFCON. Wewe ni mwamba, mwamba kabisa. Mungu akupe maisha marefu kama utajiri wa Suleiman. Raisi kipenzi cha wananchi na wapenda soka nchini. Wanaokupenda ni wengi sana, japo wanaokuchukia pia hawakosekani. Wapo wanaokuchukia chini chini, lakini wapo wanaojitokeza hadharani. Tazama, pamoja na mazuri yote uliyoyatenda Jangwani, ila bado wanainuka na kushinikiza utoke madarakani. Da, hii ndo kusema nabii hakubaliki kwao ama ni nini? Au ndio kusema penye miti hapana wajenzi? I can't imagine. Kwani nyie wazee mnataka nini? Ina maana anayoyafanya huyu kijana hamuyaoni? Tuachane na hayo kwanza. Leo ni siku ya kufurahi, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, umri wa wastani wenye mafanikio mengi ambayo wengi hawajawahi. Supa12 tunakutakia kheri katika kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa, Engineer. Feel happy father and have a blessed birthday. Congratulations brother. Enjoy your day. Mimi naitwa Dennis Denominator, mwandishi ni Emmanuel Deogratius. Endelea kutufollow kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.